الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك. وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين. ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين. ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فإنه يحب المتوكلين. وادعوه ربكم إنه مجيب الداعين، وادعوه واستغفروه يمددكم بأموال وبنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما، محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان، فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد.
La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Laqad aqaftu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. Enyi ndugu Waislamu, nachukua fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kwa mara ya pili kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Kwani ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ukizingatia mtume huyu anatupenda sisi wafuasi wake, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini ya kwangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Ndo mmoja kati ya washairi wake Hasanu Thabit akamsifu mtume akisema, wa ajmalu minka lam tara qattu ainin wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama we Muhammad, macho yangu hayajawahi ona na sijawahi kuona katika maisha haya, na mbora kama wewe wanawake hawajazaapo. Wanawake wamethubutu kuzaa, lakini hawajazaa mtu kama Muhammadur Rasulullah. Umeumbwa, umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Maneno haya yalikuwa akimweleza Rasulullah, na maneno ziada akamwambia, qiyamin liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Mnasaba maneno haya daraja yake Mtume, utafikiri alioda mpaka maungo yake kwa Mola wake, mpaka majina ya nasaba yake na familia yake, utafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani khairul abidi ma humida ma ubid wa khairul asma abdullahi wa abdurrahman. Majina mazuri hasa watu kupeana ni mtu kuitwa Abdullah, ni mtu kuitwa Abdurrahman. Tayari babake anaitwa Abdullah, mama yake anaitwa Amina, amani tulivu. Alompokea anaitwa Shifa, uombezi, na hata alomnyonyesha majina yake anaitwa Halimatu Saadiya. Yani hilmu na saada, upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Na yeye mwenyewe anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki anasema kullu ma talaat shams Marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayini shifa. Kila kukicha asubuhi utakuta jina la Mtume Muhammad likipita mara milioni ya mara katika ndimi za Waislamu, na ana majina mengi. Siku hizo anakutana na sahaba wake, anamwambia inna li asmaan, mimi mwenzio nina majina mengi. Ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Hashir wa ana Aqib. Ana Muhammadun, mimi naitwa Muhammadun, mhimidiwa mshukuriwa. Wa ana Ahmad, mimi naitwa Ahmad, kay yuhmadu Allahu kathira, yani mwenye kumhimidi Mungu kwa wingi sana. Wa ana Hashir kay yuhsharu nnas yawma alqiyamati ala qadami, mimi pia naitwa ufufuo. Watu siku ya kiyama wakifufuliwa watatizama position ya mtume wakapate salama. Wa ana mahi au wa ana almahi yamhu Allahu khataya biya, mimi naitwa almahi, kifutio cha madhambi. Mwenyezi Mungu anawafutia watu wengi makosa yao na madhambi yao, sababu ni Mtume Muhammad. Wa ana aqib la nabiyya ba'd, lakini mimi naitwa Aqibun, mtume wa mwisho, hakuna nabii mwingine badala yangu mimi. Mchungaji siku hizo Madina akichunga wanyama, akaona mbwa mwitu anakuja kushambulia wanyama wake, akamfukuza akampiga. Yule mbwa mwitu akatamka, akamwambia, ala tastahi ala tattaqillaha, we Mwarabu huoni aibu? We Mwarabu humuogopi Mungu? Kwa nini unanifukuza na kunipiga na kuninyanyasa mbele ya chakula namna kama hii? Yule Mwarabu akasema, na bila shaka alikuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad, la usaddiqu ainaya, siamini ninachokiona, macho yananidanganya au ni mubashara. Nashangaa. Yule mbwa akamwambia, unashangaa mimi kuzungumza? Si nikuoneshe maajabu kuliko haya? Hunaka fil Madina, hapo Madina ulipotoka hapo, fihi shakhsan tusamma Muhammadun innahu al-aqib la nabiyya ba'dahu huwa nabiyyu al-ummi walakin yunabbi'u an-nasu mimma qad salaf. Hapo ulipotoka Madina hapo hushangai wewe, yuko mtu mmoja anaitwa Muhammadun, hajui kusoma wala kuandika, lakini anaeleza detail za mambo yaliyopita kale yote. Na kwa taarifa yako, yeye ni al-aqib, ni mtume wa mwisho, hakuna nabii zaidi yake, ili hata ushangai hili. Ile bwana aliondoka mbio mpaka akaenda akamfesi mtume, fa akhbara bi khabarihi, akamsimulia kilichotokea. Mtume akasema ish qala, akasema nini mnyama? Asema alikuintroduce eti wewe ni mtume wa mwisho. Mtume akasema ama mnyama huyo amesema kweli, lakini min ashrati saa, hizi ni katika alama za kiyama. Ndugu zangu Waislamu, hii ilikuwa ni barabara ya kumzungumza mtume kidogo, na nichukue upande wa pili kidogo kuzungumza unwani ya khutba ya leo sambamba na message iliyokuja katika mwezi wa Shaaban, kwani ulama balagha wanasema likulli maqamin maqal wa likulli makamin makal, kila sehemu ina mazungumzo yake, kila sehemu yako mambo mengi ya kuzungumza ndani yake. Ukiwa vijijini, basi hebu zungumza mambo ya vijijini, na Dar es Salaam pia tuna mambo yetu. Ukiwa mjini, kuna mambo watu wa mjini wanaenda mbio nayo, angalau wakumbushe katika hutuba ya Ijumaa. Mjini kuna mambo yake. Abdallah bin Umar alisema zamani, qiwamul hayati bi arba'in, maisha yanasimamia miguu minne, hasa maisha ya mjini.
Mjini kuna mazungumzo yake, kwa sababu mjini kama Dar es Salaam wallahi kuna mazuri mengi sana, na kama mazuri yake yatakuwa ni mengi na mabaya yake yatakuwa ni mengi. Na kama hujaitumia vizuri neema yako ya kuzaliwa mjini Dar es Salaam au ya kuishi Dar es Salaam, utaharibikiwa maisha yako ya dunia na akhera kwa sababu ya wewe tu kuishi mjini. So mjini kuna watu wa aina nne na wote wanapatikana: alimun wa jahilun wa ghaniyun wa faqirun. Mjini Dar es Salaam lazima atakuwepo mwana wa chuoni au shekh, na kama mwana wa chuoni yupo na mjinga vile vile hakosi. Na ukisema mjinga wala si tusi, ni mtu ambaye hajafahamu jambo, itakiwa afahamishwe, akifahamishwa ule ujinga umekwisha. Lakini pia atakuwepo tajiri, na tajiri akiwemo na maskini ndani yake atakuwemo. Ndo Abdallah akasema qiwamul hayati bi arba, maisha ya mjini yanasimamia miguu minne: alimun amilun biilmihi. Lazima Dar es Salaam apatikane mwana wa chuoni mwenye kuifanyia kazi elimu yake aliyopewa na Allah. Wajahilun la yastakbiru an yataallama, pia apatikane mjinga ambaye hana kiburi ya kusoma kwa mwana wa chuoni. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, pia apatikane tajiri ambaye si mbakhili wa mali zake. Wa faqirun la yabiu akhiratahu biduniyahu, lakini mjini apatikane fakiri ambaye haiuzi akhira yake kwa sababu tu ya kutafuta dunia yake. Na siku zote mambo yanaanza kuharibikia juu. Fa idha lam ya'mal alalimu biilmihi, kama mwana wa chuoni ataacha kuifanyia kazi elimu yake akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe kwa manufaa yake tu, au asiitumie, yastakbiru jahilu an yataallama, na hapo mjinga naye hupata kiburi ya kusoma dini. Wa idha yabkhalu alghaniyu bimalihi, na tajiri naye akiwa na mkono mfupi hasaidii misikiti kama hivi, kama tulivyoambiwa kuhusiana na masala ya toilet na udhu unaanzia kule. Akisahau jukumu hili tajiri, baa faqiru akhiratahu bidunia, basi mtu fakiri naye huiuza akhira yake kwa kutafuta dunia yake. Hayo ya mbele kwa mbele, nani kaenda karudi, wacha na mimi nianze kuitafuta dunia yangu. Kwa hiyo kila mmoja ana responsibility katika bega lake, kila mmoja ana jukumu, na upo hapa. Kama si mwana wa chuoni wewe, wallahi utakuwa ni mjinga. Kama si tajiri wewe, utakuwa maskini. Jukumu lako kwa Uislamu ni lipi? Ndugu zangu wa Kiislamu, tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Taarifu fupi, tokea Shaabani imeanza, leo ni 15 tena. Mashekhe wengi sana, kila anayekuja katika mimbari, jamani Shaaban, jamani Shaaban, waloyasema yatosheleze. Taarifu fupi ninayotaka kusema, Shaaban tambueni tu ni mwezi mtukufu, japo si katika orodha ya ile miezi minne mitukufu, lakini wenyewe umepata utukufu kwa sababu ndani yake una mambo makubwa, mambo mazito. La mwanzo, umekuwa katikati ya miezi miwili mitukufu, kati ya Rajab, kati ya Ramadhani. La pili, ilo jina lenyewe ukisema Shaaban, maana kutawanya kheri kwa watu, na mtaziona muda mchache kheri ninazotaka kuzitaja, lakini kwa muda mchache wanawachuoni wameuita ni mwezi wa kunyoshelezea. Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, lakini pia Shaabani kumwagilia mwagilia, alafu Ramadhani tunaenda kuvuna. Kwa hiyo wameuita ni balozi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umekuja kuintroduce, umekuja kututambulisha Ramadhani. Lakini itosheleze tu, huu ni mwezi wa Mtume Muhammad, huu ni mwezi wake. Kwa nini tunasema ni mwezi wake?
Kwa sababu ndani yake Mtume amekirimiwa mambo mengi sana, hadith wala haraj. Siku moja mwezi uliteremka kumshuhudia Mtume ukapasuka vipande viwili. Tukio hili lilithubutu ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Tahawilul qibla, tulibadilishiwa sisi kibla wakati tunaelekea Palestine, mpaka leo mnaelekea Maka. Kuna aya ilishuka ndani ya Shaabani ikisema, qad nara takalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram wa haythuma kuntum ay jami'an fawallu wujuhakum shatra, muelekee Maka. Tukio hili lilikuwa Madina, ilikuwa ndani ya sala ya dhuhuri, ndani ya Masjidi Qiblatain, ilikuwa ndani ya mwezi wa Shaaban. Lakini pia hii aya nzito nzito, na sasa hivi tutaisoma, inna Allaha malaikatahu. Hii ni aya Mungu alitangaza rasmi masala mazito ya kumsalia Mtume. Hii aya hii ya kumtakia rehma Mtume ilikuja mwezi wa Shaaban, na mambo mengi, hata ibada ya kusaidiana ya kutoa ya zaka na yenyewe ilikuja mwezi mtukufu wa Shaaban. Lakini usiku wa jana, nisfu Shaaban, ni siku pekee katika siku za dunia, katika miezi 12, mwezi wa jana au siku ya jana ya Shaaban, Mwenyezi Mungu alitutizama kwa jicho la huruma dunia nzima, dunia yote nzima, akituacha huru na moto, tukiwa na utakum minan nar, watu ambao wazinifu, watu ambao waliua, watu ambao walikuwa kadha, walikuwa front line, pumzi tu ndo ziliwasilimisha, ilikuwa pumzi zikatike, watupwe katika shimo la moto wa Jahannam. Jana bure bure Mwenyezi Mungu alikuwa akiwasamehe, na ile ni jambo kubwa sana. Ndio kheri za mwezi wa Shaabani hizi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi wa Shaabani alikuwa anafunga sana, na akaulizwa, mbona unafunga sana? Akasema kwa sababu watu wengi wanaghafilika na mwezi mtukufu kama huu, kwa sababu Shaabani, la haula wala quwwata, yani usiku wa jana nisfi Shaaban au mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao leo mbinguni tunajulikana sisi ni kina nani. Matendo yetu ndo yalipandishwa kila Shaaban, matendo yanapelekwa ya waja, hesabu za waja zinapelekwa. Jana ilikuwa ni mahesabu. Hii miezi 11 yote vile ulivyoishi, jana mbinguni ulikuwa ukifanyiwa mahesabu. Ndio Mtume akasema ni siku ambazo turfau amalul ibad, matendo ya waja, fa in kana khairan fa khairan wa in kana sharran fa sharran, kama ni mazuri mazuri kwa mazuri, kama ni mabaya ubaya kwa ubaya. Zinaa zako zote la haula wala quwwata, shirki zako zote la haula wala quwwata, shurbil khamri, pombe na mengine na riba, yote yalianza kupandishwa Shaaban. Mema yako, Qur'ani zako, kheri zako, sadaka zako zilipandishwa. Sasa Mtume akasema kipindi hichi muhimu, napenda na mimi amali zangu kama Muhammad zipandishwe na mimi nikiwa nimefunga. Pointi ya leo ndogo na maudhui ya hutuba ya leo ndokanao ni hii hapa. Mtume akasema jambo itakiwa tuogope, ni jambo la kuogopa sana hili. Kila rais akiingia madarakani ana ofa zake. Miongoni mwa ofa ambazo tunazitizama kwa jicho la umakini ni rais ambaye akiingia madarakani hutoa msamaha kwa wafungwa wale waliohukumiwa kunyongwa. Kunyongwa ni jambo baya, anasema wasiuawe tena, na baada ya hapo wafungwe maisha, na wale wa maisha wengine washakuwa wazee waachiwe huru. Gereza ni nchi nyingine, sio sehemu salama. Tumeona John Pombe Magufuli, rais aliyopita, alitoa msamaha kwa watu wengi. Tunaona kwenye vyombo vya habari wazee wanalia, wakimshukuru sana, wameachwa huru. Walikuwa wanaozea jela. Jela ni pahala pabaya, ili ujapajue pahala pabaya. Aliingia Sayyidina Yusuf jela, akapitiwa na ubinadamu, akamwambia mtu mmoja wa jela jela, alipomwona anatoka, ambia udhkurni inda rabbika, ndugu yangu jela napata mateso, ukifika kwa bosi wako nitaje, mueleze elimu nilizokuwa nazo, pengine nikatoka jela. Anajaribu kutumia fursa.
Fansahu shaitan, shetani alimghafilisha kwamba atakayemtoa ni Mola wake. Mwenyezi Mungu kumuongezea kidogo adhabu na taalimu. Falabitha fi sijna bid'a sinin, akaongezewa umri wa kukaa gerezani. Aliteseka wala hakuenjoy gerezani. Sayyidina Yusuf gerezani ni sehemu mbaya sana. Nabii Allah Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, Allah alimpeleka gereza la mnyama. Fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tulimuita katika kiza, alisikitika, alinyongea. Siku alivyotemwa alimsabihi Mola wake, aliomba nusra. Kwa hiyo president akiwasamehe watu tuna enjoy, na Mwenyezi Mungu naye ni mfano huo huo. Mwenyezi Mungu la yuadhibu adhabahu ahad. Nisikilizeni kwa makini. Ukiona mtu kaadhibika usiseme Pentagoni Marekani gereza linatesa. Usifananishe kabisa mwiko adhabu hiyo na adhabu ya Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Wala yuthiq wathaqahu ahad, wala hakuna anayeweza kufunga kama Mungu. Adhabu ndogo ndogo ya Mwenyezi Mungu atakuingiza motoni ukimkosea, la haula. Ukisema Ar-Rahman, Mungu ambaye ananeemesha wema na waovu duniani, ana huruma kwa anayemwasi zaidi ya mamake mara 70. Mwenyezi Mungu ameumba huruma 100, 99 kazibakisha ile siku ya mahshar, ile siku ya kiyama atuhurumie. Rehma moja akaileta duniani tuhurumiane baina ya sisi kwa sisi. Sasa Mwenyezi Mungu ile rehma moja naye anaingia ndani yake. Unamwasi anakupa, unamtii anakupa. Ana huruma sana zaidi ya mama yako. Hajjaji bin Yusuf alikuwa akiua watu ovyo ovyo, hakuna mtu alombakisha. Siku yuko sakarati, roho inakoroma, mama yake anamwambia utaenda nini kumweleza Mwenyezi Mungu? Utaenda kukutana naye bighairi tarjuman, pasi na translator. Umeua sahaba, umeua waja wengi, kina Abdallah bin Umar kawaua yeye masahaba wa Mtume. Kuna dhambi kama hii? Hajaji akamtizama mama yake akamwambia, mama, hivi ninavyopata tabu, kwanza tambua innal mauta la sakaratin, umauti una ulevi mkubwa, napata shida hivi ninavyoumia. Ya reti we ungekuwa Mwenyezi Mungu, we kama mzazi wangu ungenisamee usingenisamee? Kama ungeipata nafasi ya Mungu hasa na mateso haya, ungenisamee usingenisamee? Mama yake Hajaji anatokwa na machozi, akamwambia laqad afautu anka kathira, mwanangu, hata hivyo nasikia huruma, ningekusamee. Hajaji akamtizama mama yake akamwambia, ya umma, basi hizo huruma unazonionea Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi ya wewe mara 70. Mwenyezi Mungu laqad tasalahna, wallahi atanisameh. Pale pale aliposema vile akatamka shahada na Mwenyezi Mungu kamsameh. Hizi ni huruma za Mwenyezi Mungu. Lakini sasa huruma za Mwenyezi Mungu anasema Ar-Rahim, mwenye kuwahurumia wema tu akhira. Yani huruma ya Mwenyezi Mungu ina kikomo. Ukiingia katika timing ya Mungu akikubana, hakuna huruma tena. Miongoni mwa watu ambao watakapata nakama ya Mwenyezi Mungu, adhabu zake Mwenyezi Mungu, kuna moto wa Hutwama, kuna moto wa Hawiya. Fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Moto wa Hawiya ni moto ambao ndani yake kuna mavazi. Unajua ulivyokuwa katika mimba ya mama yako ulikuwa kama upo kwenye kibuyu. Utachukuliwa moto wa Hawiya udumbukizwe ndani ya chuma kama kile, kisha kinachomelewa juu chuma cha shaba. Unakuwa kama upo kwenye mimba ya mama yako, kinachukuliwa chuma kama kile, kinadumbukizwa ndani ya moto wa Hawiya. Unateketea kwa mafuta yako kama ni miaka 40, miaka 60, hakuna anayekusikia. Hizi ni katika adhabu ndogo ndogo tu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu usiombe ukaenda gerezani kwake. Jana nisfi Shaaban alitoa msamaha kwa watu wote dunia nzima, lakini Mtume akasema watu wawili, na watu wawili ndio hotuba yetu ya leo. Watu wawili Hawakusamehewa. Mushrikum billah, mtu ambaye ni mshirikina, mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu usiku na mchana, huyu kama hakutubu hana msamaha. Huyu mshirikina tumuache. Mtu wa pili ambaye ndo maisha ya Dar es Salaam, na hapa ndo nitaka kufungia khutba, ni mtu almushahin, ni mtu mwenye shahana, ni mtu mwenye chuki na ndugu zake wa damu, mtu mwenye husuma, mtu mwenye chuki na ndugu zake, huyo amefeli sana huyu. Mtume anasema hivi, laana Allahu qati'un, Mwenyezi Mungu amemlaani vibaya mno mwenye kukata undugu, ay qati'ur rahimi, mtu ambaye ile damu yake, yule ndugu yake aliozaliwa naye tumboni mwake, akamwambia siku moja, ndugu yangu wewe si barabara, tusisalimiane, usinizike, nisikuzike, huyu atapata athari ya hali ya juu mbaya sana, amelaanika mtu kama huyu. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada an yabsuta rizqahu, miongoni mwa mambo yanayosababisha riziki kufunguka, madeni kuondoka, anayetaka umri wake uzidi, anayetaka maisha yake yawe mazuri, falyasili rahimi, aunge kizazi, aunge koo, atafute jamaa zake, asimame na ndugu zake. Fanya research katika kichwa chako ndani ya mji huu wa Dar es Salaam, wale watu wanaoshika ndugu zao kama wana shida. Watu wa mwanzo watizame Wasambaa, watizame Wapemba pia. Utamuona mtu wa Zanzibari biashara yake anauza genge la nyanya tu, lakini hapo atamleta alo yake, atamleta mtoto wa dada yake, atamleta mtoto wa shangazi yake, wamejazana pale. Siku mbili tatu wana magenge, siku mbili tatu wana kadha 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 kadha, mambo yote yamejaa kwa sababu wanashikamana ndugu. Ndugu zangu Waislamu, moto wa dunia utamwakia, bado moto wa akhera yule ambaye amekata ndugu. So hadithi ya Mtume inasema yule mtu ambaye ataunga kizazi chake, ule ukoo mzima unamuombea dua, ukoo wenu wote unakuombea dua. Mungu akuunge na rehma, akufungulie mambo yako kama ulivyotuunga sisi. Inategemea ukubwa wa ukoo. Na yule ambaye atakayekata udugu, atakayekata ukoo wake, ule ukoo mzima unamlaani. Mungu akukate na rehma zake, Mungu akukate na fadhila zake kama ulivyotukata sisi. Ndio maana unakuta mzee wangu, we mwaka wa 20 utoboi, ufanikiwi. Hapo uliko una miaka 60 mpaka leo unapanga. Alokuambia kupanga ndo maisha ya Muislamu ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wazi, ili Muislamu aneemeke, mambo matatu ni muhimu kwake. Min saadati lmumin wa min shiqawati lmumin thalathatu bi thalatha. Ili muumini atulie katika imani yake, kupata mambo haya ni wajib, na sahaba wengi walikuwa na mambo haya. We huna, kwa sababu hukujua vitu ambavyo vitakupelekea kupata mambo haya. Anasema Mtume, markaban saliha, muumini atulie, awe na gari zuri. Wewe si gari, baskeli mbovu hauna, si baskeli mbovu, kwa uzee uliokuwa nao tayari miaka 80 unagombana na daladala mpaka presha inapanda mara nyingine, mpaka sukari inakuangusha ndani ya gari. Wangapi wanapata stroke ndani ya kugombania daladala? Hapana, yale si maisha ya Muislamu. Allah ameahidi atakayefanya kazi nzuri, mume au mke, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, tunampromise maisha mazuri. La mwanzo katika mambo yanayoleta kwa haraka murua na maisha mazuri ni kukamatana sana na ndugu. Usiwatenge ndugu zako kwa sababu ya imani yako. Si ni makafiri wale? Hata kama ni makafiri, Mtume alikuwa na ndugu zake walikuwa makafiri hasa, wala hawakuwa Waislamu tena, wapinzani wake, na hajawatenga, hajawatenga mpaka Mtume akasema, najua mtatoa sadaka ni jambo muhimu ili mpate kuongezewa, lakini afdalu sadaqatin, sadaka bora, ala dhi qarabatin, ianzie nyumbani. Ndugu yangu Muislamu, angalia kwenye duka lako, masikini we, umewaweka watu wageni wageni, vidaladala vyako vinapita, makonda, madereva, watu wageni wageni, ndugu zako wako nyumba, hukuwahi kumbeba ndugu yako yoyote.
Muislamu mwenye kufanikiwa ni yule ndugu yake hata awe kama mtoto wa jicho, popote alipo atamtafuta. Na ili jambo la ndugu, mpaka mashehe wamefeli, mpaka walimu wamefeli, wale waliokuwa sabakuna mstari wa mbele mambo ya msikiti wamefeli wote. Sasa nitaka nikuambieni, hii dini ni 100%, 25%, 25% kidogo tu ndo iko msikitini. Wewe ni Hasanuddin, una tabia nzuri, unasoma, unaadhini, unatoa khutba. Hii ni asilimia ndogo sana ya kwenda nayo peponi. Asilimia kubwa ya dini iko nje, kwenye maisha ya ndugu zako kule. Unawashika vipi ndugu zako Muislamu? Inatia haya sana Muislamu. Ndugu zako wewe, leo akifa ustadhi, akifa imamu, sijui shekhe gani, tayari ushafika popote unakwenda. Una ndugu zako wako amana kule wanaumwa, huendi Muislamu. Wale mahurafi hawajui suna, hawajui chochote. Wewe ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kutoa oda akamatwe Wahshi ibn Harbu, hata akiwa ameikumbatia Kaaba aletwe mbele yangu, kwa sababu Sayyidina Wahshi alimuua ndugu yake Mtume Muhammad, alimuua Sayyidina Hamza. Mtume ndani ya uwanja wa Uhud alisikika sauti inalia, waliuawa masahaba wengi, Mtume alihuzunika, lakini alipokuta ndugu yake shakiki wa damu, Mtume alilia na alitafutwa Wahshi popote alipo. Tumekata kizazi, tumegombana na brother yetu sababu ya mashemeji Waislamu, tumegombana na wazazi wetu mpaka wazazi tumewakata. Kuliani mwako huku wako ndugu zako, yuko baba, yuko mama, yuko dada, yuko shangazi, hawa ni janna yako. Kushotoni mwako yuko mkeo, wako watoto wako. Haya masuhulia yako, simama katikati, usimkose hata mmoja, na wote wanavuta. Ndugu anataka kuvute uache familia, mke anataka uache kila kitu msikilize yeye. Simama sawa sawa, usiwe tayari kukosa ndugu, usiwe tayari kukosa family. Ikiwa too much umezidiwa, vutwa na ndugu zako, kosa familia yako. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Sayyidina Muadh, usikubali kuwaasi wazazi wako. Tuzime hii. Usikubali kuwaasi wazazi wako, hata ikibidi kutengana na mali yako yote na familia yako yote, lakini washike ndugu zako. Angalia siku moja, abun wa zawjun wa ibnun. Anasema Hajjaj bin Yusuf alimpa mwanamke hukumu mbaya. Kuna familia aliihukumu, akasema ataua mume, ataua kaka, ataua mtoto wa mwanamke mmoja. Yule mwanamke aliposikia hukumu iliyopita, ndugu zake watatu watauawa, akausubiri msafara wa Hajjaj bin Yusuf unapopita. Alivyouona unapita, akapita mbele, akagaragara, akalia sana. Hajjaji akasema, hebu leteni huyo mwanamke. Akamwambia, ma yubikiki, unalia nini we mama? Ambia mfalme Hajjaj, nimeisikia hukumu yako leo katika mahakama, umetia saini mume wangu kunyongwa mbele za watu, umetia saini kaka yangu kunyongwa mbele za watu, umetia saini mtoto wangu ndo huyo huyo kunyongwa mbele za watu. Mimi nalia kwa uchungu, so hukumu yako haijawahi kurudi nyuma, ukiamua ndo ushaumia. Naombea msamaha kama hutojali. Akaambia, kama ulivyosema, mimi sina huruma na lazima niwaue, lakini kwa kilio hichi buka alhazin na kukhiarisha, mchague mmoja kati ya hao ni muache ubaki naye. Yule akasema, basi muue mume wangu, muue na mtoto wangu mpenzi, nibakishie kaka yangu ndugu yangu. Hajaji alishangaa, watu hawajiwezi ndani ya mapenzi kwa sababu ya mahusiano tu wamekata ndugu. Kwa nini usimchague mume ambaye atakayekuliwaza au kabaki na mtoto wako, unamkhtari kakako? Angalia, mwanamke akamwambia Hajaji, ewe Hajaji, kama utamuua mume wangu mpenzi, roho yangu na mimi ni roho yake, inshallah kheri, katika huu ulimwengu waume wamejaa, nitakuja kupata mume mwingine siku nyingine. Na kama utaniulia mtoto wangu, tumbo la uchungu linaniuma, watoto wapo, Mwenyezi Mungu, nitapata mimba, nitazaa tena.
Lakini ukiniulia kaka yangu, ndugu yangu, siwezi kupata tena ndugu kama yule. Dada hapewi talaka, kaka hapewi talaka, shangazi hapewi talaka, mke unaweza mkamtaliki. Niachie ndugu yangu, niachie damu yangu, damu ni nzito kuliko maji. Hajaji akasema, kwa huruma hizo na fursa hizo, mimi nakuachia wote, siwezi kuwaua. Leo mimi na wewe, mtu wa pembeni, mtu wa kumwendea kwa waganga, mtu wa kumfanyia ushirikina, ni ndugu yako. Tena mara nyingine mnatiana ila, kaniroga, kanifanyia kadhaa. Yani hasidi mkubwa leo ni ndugu. Unajua husda inauma sana, lakini ya kuhusudu mtu mwingine yoyote, hata wewe ndugu wa tumbo moja unanihusudu mimi, basi nitakuambieni kitu kimoja. Jitahidi sana ukitaka kumuoa mwanamke, jitahidi umuone ana mafungamano mazuri na ndugu zake, kwa sababu ambaye amekata koo ni matrudu min rahmatillah, ana laana. Kama una biashara yako utaka isonge, mtafute kaka wa kukaa hapo ambaye ana mafungamano mazuri na ndugu zake. Kama kuna ukoo unamlilia huyu, kila siku anakupa shoti, gari mpya ikipiga ruti ndo ya serikali inakamatwa na polisi trafiki, ikienda pale mipira imepasuka, kila inavyofanya shoti. Mmefungua sehemu ya biashara, moto umezuka dukani kwako tu, kisirani chote hiki ncha nini? Umeandamana na mtu ambaye hana kheri na ndugu zake. Ili la udugu ukijua ni likubwa, Mwenyezi Mungu kalitangaza, anasema ya ayuhannasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Alafu mwisho asema inna Allaha kana alaikum raqiba. Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kizazi amekufungieni kamera, anakutizameni. Ndio maana siku ya jana nisfi Shaaban, Mtume anasema Mwenyezi Mungu kawatizama watu wote kwa huruma, ila watu wawili kawawekea ngumu. Wallahi niko makama ya Mtume Muhammad, mtu ambaye ana shahna, ana chuki na ndugu yake, huyu akifa hata leo anakwenda motoni. Msamaha jana hajaupata. Wakati nafanya jana dua ya nisfi Shaaban, nikawaambia nilokuwa nao kila mmoja anyanyue simu awatafute ndugu zake. Simaanishi ndugu anakupenda ndo mahasidi wako, asokujua hawezi kukufuatilia. Ndugu ukipata ndo ananuna, ndo anakasirika kabisa. Sasa yule anayekuchukia mfuate, mtendee wema, nyanyua mikono, simama na ndugu zako kwa hali yoyote ile, wapendelee kheri, utaona Mungu wewe atakupa. Usikate ndugu zako kwa hali yoyote ile. Maisha ya dunia utafanikiwa sana, lakini utakuwa mpenzi wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika sana ndugu, mpaka Saad bin Abi Waqas alikuwa anataka kufa siku hizo, anaambia Mtume, mimi naumwa kama nilivyokuwa na maradhi kama unavyoniona, lakini wana dhu malin, alafu mimi nina pesa nyingi, wala yarithuni illa binatuli, mrithi ni binti yangu, nitoeje mali nipeleke yote msikitini? Mtume asema antadhara warathaka aghnia, kuwaacha ndugu zako wana hali nzuri ni bora kwako, antadharahum alatan yatakafafuna nnas, kuliko kuwaacha wakawa wanaombaomba watu. Anasema min abarra albir, miongoni mwa mambo mazuri. Abdallah bin Umar anasema baada ya mtu mzazi wako kufa, sadaka za kumtendea, anasema antaswili wudda abika wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, tengeneza urafiki na marafiki wa baba yako aliokufa kama utaka kumtolea sadaka, lakini pia unga kizazi kilotokamana na wao. Nenda kamtafute mdogo wake babako, mwambie we ni mzazi wangu. Nenda kawatafute mama zako wakubwa, dada zake na mama yako, waunge mkono. Kila unaposikia kuna ndugu, anza na wao. Hili ni jambo la kheri kabisa. Hutuba ya leo imekumbusha nisfi Shaaban, siku ya jana, kuwaunga ndugu zetu. Ukitoka hutuba ya leo, inama chini, nane kati ya ndugu, shuka kiburi chako kidogo. Maana kuna mtu anasema wallahi mimi sisuluhishiki, tumia haya zote mimi na huyu. Mashehe wengi washakuja sana, sisalimiani naye. Ukitizama eti wametoka tumbo moja. Hii ni hatari ya hali ya juu. Ukame na matatizo na hata maradhi ya ajabu ajabu yote yanakuja kwa kukata nasaba.
Lakini watu hurehemewa, watu hubarikiwa kwa kushikamana na ndugu. Kuna mtu anaitwa Masiha Dajjal, lakini mpaka leo anapata dhambi duniani. Baadhi wanasema Masiha Dajjal mnamjua ni nani? Baadhi wanasema hivi ni Sayyidina Qabil, mtoto wa Sayyidina Adam, kwa sababu alidiriki kumuua ndugu yake. Wanasema mkimsikia Masihi Dajjal mwenyewe ndo huyu. Ipo kauli inasema hivyo, lakini kama si yeye, Mtume anasema yoyote atakayeuliwa ulimwenguni leo dhambi zote zinaenda kwa Qabil, liannahu man sanna alqatila, kaanza kuua tena kamuua ndugu yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe pale ambapo tumeenda vibaya na ndugu zetu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa sahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma.